Nataka nifahamu tu kwanza historia ya wewe kujihusisha na siasa. Umeanza siasa pengine kwa kipindi gani mpaka sasa?
Mimi kisiasa nasema kwamba nimekulia na kisiasa katika mkoa huu, lakini nimeanza na nimefanya kwa ngazi mbalimbali. Nafasi yangu ya kwanza ilikuwa ni mwenyekiti wa Tan Youth League, kwa sababu mimi nimeanza siasa wakati wa Tan Youth League. Kwa hiyo nimekuwa mwenyekiti wa Tan Youth League hapa Mabama, branch ya Mabama, kuanzia mwaka 73 mpaka mwaka 78. Mwaka 78 ndipo ulipoanzishwa umoja wa vijana wa CCM baada ya CCM kuzaliwa mwaka 77. Kwa hiyo kuanzia mwaka 78 mpaka mwaka 88 mimi nilikuwa mwenyekiti wa umoja wa vijana wa CCM wa wilaya ya Tabora vijijini. Nasema wilaya ya Tabora vijijini kwa sababu wilaya hiyo ndiyo eneo, sehemu yake ni wilaya ya Uyui, lakini wakati ule ilikuwa ni wilaya yote ya Sikonge. Wilaya yote ya Sikonge ilikuwa Tabora vijijini, na zile kata 8 za manispaa ambazo ni Kakola, Misha, Uyui, Tumbi, Ndevelwa, unakata hivi Karunde, zilikuwa zote Itetemia, zilikuwa Tabora vijijini. Kwa hiyo mimi nilikuwa mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa CCM kwa miaka 10. Lakini baadaye niliajiriwa serikalini. Kwanza nilianza kwa nafasi ya utendaji wa kata. Nilipofanya kazi hiyo kwa utendaji wa kata kama miaka 7, nilipata nafasi ya kwenda kusoma, kupelekwa chuo kikuu cha Komsomol kule Moscow, Urusi. Nilipotoka Urusi, nilirudi na nafasi ya utendaji wa kata, wakati ule wa kofia mbili kama katibu kata. Baadaye nikapata kupandishwa cheo na nikawa katibu tarafa, ambayo sasa hivi wanaita maafisa tarafa. Nikawa kwenye wilaya ya Nzega. Nimefanya tarafa ya Nzega kule, nimefanya tarafa mbili pale Puge au Ndala wanaita na Nyasa au Nzega mjini. Mwaka 1992 ulipoanza mfumo wa vyama vingi, mimi nikaona nirudi nyumbani ambako ni wilaya yangu ya Tabora vijijini, na nikarudi kugombea nafasi ya mwenyekiti wa CCM wa wilaya. Kwa hiyo mwaka 92 nikachaguliwa kwa mwenyekiti wa CCM wa wilaya ya Tabora vijijini, na nikawa mwenyekiti wa wilaya ya Tabora vijijini kwa miaka 10 mfululizo. Kwa hiyo mwaka 92 mpaka 2002. Baadaye niliendelea na shughuli zangu za kilimo na mambo ya ushirika, na mwaka 2007 ndipo nilipochaguliwa mwenyekiti wa CCM wa mkoa wa Tabora. Kwa hiyo katika nafasi ya mkoa, hiki ni kipindi changu cha tatu, kwamba niligombea 2007, nikagombea 2012 na nikagombea 2017. Kwa hizo ndio uzoefu wangu katika chama. Lakini kuanzia mwaka 1982 nilikuwa mjumbe wa mkutano mkuu wa CCM wa taifa mpaka sasa. Kwa hiyo nimekuwa kiasi zaidi ya miaka 30 ni mjumbe wa mkutano mkuu wa taifa.
Sasa hivi tuko katika mfumo wa vyama vingi. Tangu mwaka 1992 tuko katika mfumo wa vyama vingi. Ni changamoto gani ya kisiasa ambayo wewe umeipitia toka kipindi kile mpaka leo hapa, ambayo binafsi hutakuja uisahau, utaisimulia kizazi na kizazi?
Kwanza kama nilivyoeleza kwamba mimi ni miongoni wa vijana wa nchi waliopelekwa na chama kwenda kupata elimu ya siasa nje ya nchi yetu. Kwa hiyo mimi nilikuwa kama naweza kujisifu na kusema kwamba ni maandalizi yaliyoandaliwa na CCM wakati ule ya kuandaa makada watakaokuja kuingia kwenye mfumo wa vyama vingi. Ndio maana ulipoanza tu mfumo wa vyama vingi, mimi nikaacha utumishi wa serikali na nikaja moja kwa moja kwenye chama ili kukitumikia chama. Wakati mimi naanza chama, mkoa wetu wa Tabora ni mkoa mkongwe kisiasa. Mkongwe kwa kisiasa kwa sababu ni historia inaeleza kwamba hapa Tabora ndipo mahala palipochimbuka taratibu mbalimbali za uanzishaji hata mfumo wa vyama vingi. Kwa mfano mwaka 58 wakati mkutano mkuu wa tano unaamua kura tatu, hapa ndipo ambapo Tabora yetu ndipo ambapo viongozi wa tano kwa wakati ule akiwemo Zuberi Mtemvu waliacha tano. Wakaacha tano kwa kukataa maamuzi yaliyokuwa yametolewa na kwenda kuanzisha vyama vya upinzani. Kwa hiyo history Tabora ni eneo lenye historia ya kuanzisha vyama vya upinzani. Na hata ukiangalia historia ya mwaka ule 92 kuanza vyama vya upinzani, vyama vingi vya upinzani viongozi wake walikuwa wanatoka Tabora. Kwa mfano kulikuwa na chama ambacho alikuwa anaongoza Kasanga Tumbo, ambayo mwanzoni walianza UMD na Chifu Fundikira, lakini wote ni wa Tabora. Lakini kulikuwa na chama Cha CUF wakati ule mwenyekiti wake alikuwa marehemu Mapalala, anatoka Tabora, na huyu mwenyekiti wa sasa wa CUF Profesa Lipumba anatoka Tabora. Kulikuwa na UDP ambayo katibu wake mkuu alikuwa Mzee Kaselabantu, anatoka Tabora. Kwa hivyo Tabora kulikuwa na historia kwa kweli ya upinzani kwa muda mrefu. Kwa hiyo mimi niliporudi kuanza, nilikuwa naanza kwa mbinu ambazo nazifahamu namna gani naweza kupambana na hawa. Ndio maana kwa kipindi chote changu mfumo wa vyama vingi uanze, sisi kama Tabora hakuna upinzani uliochukua zaidi ya wilaya moja au halmashauri, na hakuna halmashauri yoyote ambayo ilikwenda upinzani. Wanachukua madiwani 5, 6, madiwani 10, lakini hata mara moja tangu mfumo wa vyama vingi uanze hawajachukua kabisa halmashauri. Ukiacha uchaguzi uliopita ndio tulipoteza jimbo moja, jimbo la Kaliua ndio lililokwenda upinzani, lakini majimbo mengine yote CCM ilishinda.
Okay. Lakini mbali na migogoro pengine ama kupata changamoto kutoka nje ya chama, umesema hilo haujawahi kuexperience sana. Turejee ndani ya chama hicho hicho ambacho wewe umekiongoza tangu vijana mpaka sasa hivi ni unamiliki mkoa mzima ukiwa ni mwenyekiti wa chama kwa mkoa. Kuna changamoto zozote ndani ya chama ambazo wewe kama mwenyekiti ziliwahi kukukuta na ukatamani ungeachia nafasi hiyo?
Moja ya changamoto kubwa za kisiasa ndani ya chama ni wakati huu kama hivi sasa tunapokwenda kwenye chaguzi. Kwa historia ambayo kitu ambacho nakumbuka sana na mimi ukiniambia kwenye uongozi wako kipi ulikiona ni kigumu, ni kile ambapo inafika wagombea wanavutana kiasi wanaona kwamba watahatarisha umoja wa kichama. Na ndio maana kuna maeneo kama matatu chaguzi za nyuma hawakuwa wanateuliwa walioongoza kura za maoni wala wanaofuata, kwa sababu ya kuangalia hali ya momonyoko wa kichama. Anachaguliwa labda anateuliwa mtu watatu ili kuweza kuleta amani kichama. Hilo ndio ambalo naweza kuliona. Na upinzani mkubwa tulionao Tabora sio nje ya chama. Upinzani mkubwa ni ndani ya chama. Hata hizo kata tulizokuwa tunashindwa au lile jimbo tuliloshindwa, chimbuko lake lilianzia ndani ya chama, kwamba kuna ambao hawakuteuliwa, hawakuridhika na maamuzi.
Sasa hivi wewe ni mkongwe kwenye siasa na unapomuona mtu anahama chama kimoja kwenda chama kingine, tumeshuhudia uchaguzi wa mwaka 2015 kuelekea 2020 huu kulikuwa na wimbi kubwa ambapo wanachama wengi wa CCM walitoka na kuelekea Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Lakini pia mwaka 2020 pia tumeshuhudia kuna wimbi kubwa la watu kutoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chama cha Wananchi CUF na vyama vingine wakirejea Chama cha Mapinduzi, hata wale ambao walitoka chama kile mwaka 2015. Hii kwako inakupa picha gani ya siasa ya Tanzania?
Mosi ni kuinani na ambayo naweza kuwaelimisha wananchi na wanachama wa vyama vyovyote ni kwamba kisiasa usijiamini wewe, kwanza amini chama chako. Kwa hiyo watu wengi wanajiamini kwamba wao ni wabora kuliko chama. Hiyo sio sahihi, kwa sababu kwanza hana uzoefu wa huko na alikwenda na tamaa tu pengine ya kutaka kugombea. Bahati nzuri akishinda afadhali, lakini akishindwa, na tumeona kwa mfano sasa hivi hata kama ameshinda, kwa sababu kwanza hakuzoea mazingira ya chama kile, lakini vile vile vyama tulivyonavyo bado mimi sikioni chama ambacho kinaweza kuwa na sera na mwelekeo na demokrasia na msimamo kama wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo matokeo yake wakienda kule wanashindwa, wanaamua kurudi kwenye Chama cha Mapinduzi. Mimi naweza nikasema lugha fupi tu ambayo wengi hawataifurahia na haitapendeza kwamba ni tamaa tu, kwamba akikosa huku haridhiki kwamba amekosa kihalali, anaona kwa tamaa alionayo anaona bora aende upande wa pili. Akikwama anakosa pa kwenda, anaamua bora arudi tena huku nyuma.
Ndani ya chama chako kuna watu ambao pengine wamekosa nafasi mwaka 2015 wakaondoka, lakini wamerejea wakati huu ambapo pia miaka mitano ya uchaguzi inakaribia, wamerejea ndani ya Chama cha Mapinduzi. Na si wote wamekosa nafasi, pia wengine wamepata nafasi huenda. Hili swala unalizungumziaje na wewe linakupa picha gani pia katika uongozi wa hao watu ambao huenda umeshataja kwamba walihama sababu ya tamaa lakini wamepata nafasi? Unaweza ukalizungumziaje hilo katika uongozi wao ambao wanapewa?
Kwanza nirejee hilo kwamba umaarufu wa mwanachama unaweza ukampa akalewa madaraka akaona kwamba yeye ni bora kuliko chama, lakini kumbe alikuwa mbora alipokuwa ndani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo akitoka anaona hadhi yake haiko sahihi.
Lakini akirudi, wengine wakirudi wanarudi tena na hadhi. Wakiwa ndani ya chama hadhi inarudi. Kwa hiyo wanaweza wakapewa nafasi hata wakashinda na wakapata wakaweza kuongoza. Kwa hiyo mimi kwa mtazamo wangu na ushauri wangu ni kwamba sisi viongozi na wanachama tuvumilie, tukubali matokeo. Kama matokeo ni mazuri kwako, ridhika nayo, na hata kama sio mazuri, ridhika na uwasaidie waliopo ili waweze kutimiza wajibu. Na mwisho tu niseme warudi kwa Mungu kwamba kila kitu na riziki yake na wakati wake.
Ikatokea leo tukasikia kuna shughuli ama shida yoyote ndani ya chama, tutegemee pengine Hassan Wakasuvi anaweza kuaga kutoka Chama cha Mapinduzi kuelekea chama kingine?
Hiyo ndoto haiwezi kutokea. Haiwezi kutokea kwa sababu na ushahidi na naweza kutolea kwamba nimeeleza historia yangu kwamba mimi nilikuwa mwenyekiti wa wilaya ya Tabora vijijini mwaka 1992 mpaka 2002. Mwaka 2002 mimi sikuteuliwa kugombea. Jina langu halikurudi. Lakini sikubabaika, sikutoka wala sikuamanika. 2002 mpaka 2007, na wanaofahamu wengine wananchi walikuwa hawajui kwamba mimi sina cheo chochote CCM kwa miaka 5. Lakini sikuwa na cheo. Lakini 2007 nimerudi na nikarudi kwa ngazi ya mkoa. Kwa hiyo haiwezi kutokea hata siku moja, kwa sababu maisha yangu mimi yote nimekuwa kama historia yangu inavyoeleza, mimi Chama cha Mapinduzi kimenikuta na cheo. Sababu Chama cha Mapinduzi kimezaliwa mwaka 77, mimi ni mwenyekiti wa Tan Youth League wa branch. Kwa hiyo mimi nilikuwa na cheo miaka yote. Kwa hiyo wala hiyo ndoto haipo, haiji kutokea. Nitabaki kwa mwanachama, nitasaidia wanachama na nitajitolea kuliko sasa hivi. Na nilifanya ushahidi, nilifanya mwaka 2002 mpaka 2005, muda wa 2007 nilichukua muda mrefu kwenye kazi za chama na niliwasaidia sana viongozi waliokuwepo wa wilaya yangu na hata wa mkoa.
Binafsi kwa nafsi yako huwezi kuhama chama, lakini wewe ni mwanachama, lakini wewe sio chama. Ikatokea viongozi wenzako wa chama wakaamua leo Hassan Wakasuvi tunakuvua wanachama, hayo maamuzi unaweza ukayaonaje?
Kwangu ni kitu cha kawaida, na kama nilivyosema hata wakinivua, kwa sababu siwezi kwenda chama ambacho mimi sikifahamu. Si kwamba hata kile kipindi ambacho mimi nilikuwa sina chama, sio kwamba watu wa vyama vya upinzani hawakunifuata. Na nimeeleza, nimekuwa kada, nimeelimishwa na chama hiki na wanajua juhudi zangu, walitufuata. Lakini kwa bahati nzuri nilikuwa na majibu ya wengi wanasema ya kihuni, lakini ndio majibu yangu kwamba siwezi kuuza nyumba nitafute kiwanja. Mimi siuzi nyumba kutafuta kiwanja, hapana. Kama kuna nyumba nimejenga ndio nauza ya zamani. Kwa hiyo mimi siwezi kutoka kwenye chama wala niwe na cheo niwe sina cheo. Nitaendelea kusaidia na kukitumikia chama changu kwa sababu bado ndio naamini ndio chama chenye nguvu. Nimekulia kule, nina fadhila yake na uzoefu nacho, na naweza nikatoa ushauri. Sina uwezo wa ushauri wa vyama ambavyo sivijui chimbuko lake.
Okay, tunaelekea wakati ambapo chama mnaenda kukaa kuwateua wagombea wenu ambao ninyi watawawakilisha katika maeneo mbalimbali kuanzia udiwani, ubunge na hata ngazi ya urais. Wewe pia unayo nafasi kwenye chama ya kuweza kutoa maamuzi, huyu anafaa, huyu hafai. Wapo wagombea wengi ambao watatia nia kwenye vyama vyenu na wataleta majina kwenu, mpendekeze yupi anafaa ama yupi hafai. Wanaotaka kutia nia katika kugombea watarajie nini ambacho pengine ni kauli yako kama kiongozi ambaye pia unaweza unashiriki kuteua wagombea?
Kwanza na washauri wanachama kwamba wanachama wote wanaotaka kugombea basi wagombee kwa matarajio ya kwamba wanagombea, wanaomba. Unapoomba maana yake kuna kupewa ama kunyimwa. Wasigombee kwa malengo kwamba mimi ni lazima niwe mimi au na ni lazima nishinde. Unaweza ukashindwa kura za maoni au ukashindwa kwa maana ya vikao visikuteue. Hilo ndio la kwanza. Lakini la pili ni waombe wagombea wasichafuane. Wote wanagombea ndani ya chama. Kwa hiyo wasichafuane, kwa sababu wanapochafuana wao wanakichafua na chama. Kuna kuchafuana kwa tabia ya moja moja, kuna kuchafuana kwa tabia ya wapambe wao. Mimi kwa ushauri wangu na wito wangu ni waombe kwamba kama unagombea, gombea wewe, eleza sifa zako wewe, eleza utakavyokitumikia chama wewe, eleza utakavyotekeleza ilani ya uchaguzi wa chama chako wewe. Wala usieleze kashfa ya mwenzako kwamba wewe unaweza zaidi ya mwenzako. Hapana. Uamuzi wa wewe unaweza au huwezi utakuwa wa wanachama kwenye kupigia kura za maoni. Uamuzi unaweza au huwezi utakuwa kwa wa viongozi wa chama wanaoshiriki vikao mbalimbali. Kwa hiyo na mimi kama mjumbe wa vikao vya maamuzi, sababu mimi na vikao vya maamuzi Kwa sababu katika uteuzi wa madiwani, madiwani wanaishia halmashauri kuu ya mkoa. Mimi ni mjumbe wa halmashauri kuu ya mkoa, kwa hiyo ni mjumbe kwenye kikao cha maamuzi ya kuteua madiwani. Ningewashauri madiwani wale wote wagombee kwa kulingana na sifa zao na wajipange. Kwa mfano wale walioko kwenye madaraka. Kwenye madaraka nimekuwa nasema na nilieleza mkutano uliopita kwamba watahukumiwa kwa kile walichokifanya kwa miaka ile mitano. Wamefanya nini kwenye jamii? Wamefanya nini kwenye kata zao? Lakini kama walifanya vizuri, naamini watarejeshwa kwa heshima kubwa sana. Lakini kama hawakufanya vizuri, hawakutendea haki wanachama, waridhike kwamba wanachama hawakuridhika. Wakiwapa nafasi wajisaishe, wasipowapa nafasi wakubali wale watakaoteuliwa wengine waweze kushika nafasi zao. Huu ndio ushauri ambao mimi naweza kutoa kwa wagombea wote. Lakini vile vile mimi ni mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa, na nafasi ya ujumbe wa halmashauri kuu na taifa ndio wanaoteua wabunge. Kwa hiyo naamini hivyo hivyo kwamba tutateua wabunge kulingana na mapendekezo ya maeneo yao, kwa sababu uzuri wa chama huwezi kuteua hata kama wewe, hata kama mfano mimi mwenyekiti wa mkoa, mimi mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa, kama namchukia mtu simtaki kumteua, siwezi, kwa sababu maamuzi ya uteuzi ni ya vikao. Kwa mfano diwani, kuna kamati ya siasa ya kata yake, kuna kamati ya siasa ya wilaya yake, kuna kamati ya siasa ya mkoa wake, baadaye kuna kikao cha halmashauri kuu. Lakini huku chini kuna vikao vya kamati za usalama na maadili. Kwa hiyo kuna vikao vya maadili vinaweza kumchuza. Kwa hiyo mpaka kumpata mgombea wa udiwani ameishapitia vikao vitano au sita. Lakini vile vile mbunge, ukishamaliza mkoa, mbunge haendi kwenye halmashauri kuu ya mkoa. Ukishamaliza kamati ya siasa ya mkoa, basi naenda secretariat na baadaye kamati kuu na mwishoni kwenye halmashauri kuu kwenye uteuzi. Kule kote mgombea anachujwa. Anachujwa kwa sifa zake, anachujwa kwa uwezo wake. Na kwa wale ambao wapo madarakani sasa wanachujwa hata na namna gani wamefanyia nafasi hiyo katika kipindi kilichopita.
Sawa, tunaelekea uchaguzi mwezi Oktoba ni uchaguzi. Unalionaje vuguvugu la uchaguzi, Chama cha Mapinduzi na vyama rafiki ambavyo pia mtakuwa mnapingana navyo?
Kwangu mimi vuguvugu la uchaguzi wa mwaka huu ni ndani ya chama tu. Nje ya chama hakuna vuguvugu. Hakuna vuguvugu kwa sababu tumeshajipima, tumeona zoezi la awali la uchaguzi wa serikali za mitaa ambalo tumeliona. Kwa hiyo tunaamini nguvu ile ya serikali ya mitaa ndio itakayotumika kwenye uchaguzi. Kwa hiyo kwa nje mimi sina tatizo na upinzani. Upinzani hauna nafasi yoyote kwa na udiwani wala ubunge kwa mkoa wetu.